Ladies and gentlemen, bwana, pembeni yangu hapa niko na team EcoBank. Hao ndo wahisani wakuu kabisa ambao siku ya leo wametushika mkono na kufanya bonanza kubwa letu la kuwapa tabasamu watoto lionekane limefana vizuri kabisa. Kwa dakika chache chache utamsikiliza kila mmoja ye ni nani na anahusikaje na kwa nini yuko hapa siku ya leo. Mambo vipi?
Poa.
Kwa faida ya mtazamaji, majina yako na kwa nini uko hapa?
Tafadhali naomba sana walezi, tafadhali naomba mtoto anatoka nje ya uwanja sio kitu kizuri.
Mi ni mwakilishi kutoka EcoBank, naitwa Hawa, natokea EcoBank kitengo cha consumer.
Naomba sana walezi, scouts also msaidie mtoto yeyote asitoke nje ya uwanja.
Nimekuja actually kuwakilisha benki yangu.
Watoto tuelewane, usitoke nje ya
Yeah.
Taasisi za kifedha ziko nyingi, kwa nini EcoBank mmekuwa ni sehemu ya baraka katika tukio hili kubwa?
uwanja. Asante sana.
Kwa sababu kama tulivyosema tuwape watoto tabasamu na huu ndo mwisho wa mwaka. Hivyo basi tukaona tu, kidogo tunachopata, kwa nini tusishiriki na wenzetu hawa ambao hawajafanikiwa kuwa na wazazi wao, at least tu wote tuwe sawa.
Wow. Niko na dada mwingine hapa ambao wote ni timu EcoBank. Wana mengi sana kuzungumza katika siku ya leo, ambao ni wahisani wakubwa kabisa waliohakikisha tukio hili, season yetu ya kwanza ya watoto tuwape tabasamu 2023 2024 inaenda kufanyika baraka kabisa. Karibu sana madam, mambo vipi?
Poa, za kwako?
Kwa majina yako?
Kwa majina naitwa Amina Chakupewa.
Twende twende, tunaanzia hapo hapo.
Ni timu kutoka EcoBank kitengo cha mauzo. Tuko hapa leo kwa sababu ya kuwapa watoto tabasamu. Sio kila mtoto hapa nchini anapata nafasi labda ya kuwa na tabasamu kutokana na changamoto za yani changamoto mbalimbali za kijiografia na mambo mengine, lakini kwa kuwa leo tumepata hii fursa ya kuwapa watoto tabasamu, tumeona na sisi EcoBank sio mbaya, tukajoin na watoto kwa ajili ya kuwapa tabasamu kwa vitu mbalimbali kama hivyo.
Team managers, naomba timu za rede zifike uwanjani. Team managers, team managers tafadhali tuhakikishe kwamba mipira ya rede timu zinafika uwanjani kwa wakati, kwa sababu nataka tumalize kwa muda unaofaa. Team manager tafadhali tuhakikishe kwamba timu zinafika uwanjani.
Unaona watoto wanacheza, wanaenjoy, wanafurahi, mechi za mpira, wanakimbizana, yani inakuwa ni vizuri. Mimi ni mzazi, kwa hiyo ninavyokuwa naona watoto wanaenjoy, wanafanya vitu kama vile, nafarijika moyoni kwangu.
Tunaanzia hapo. Tunaona makampuni mengi makubwa yamekuwa yakidhamini katika matukio ya kijamii kama matukio ambayo sio ya kuwapa tabasamu watoto kama hili tukio la au kuwapa faraja. Nyinyi kama EcoBank, experience ya kuwa wadhamini wakubwa na kufanyika support kwa asilimia kubwa imekuwaje kwenu? Yani mmepata nini labda?
Cha kwanza tunapata nafasi ya kujitangaza, sababu EcoBank bado tunaendelea kukua, japo tayari ni wakubwa, tuko zaidi ya nchi 33 hapa duniani, bado tunaendelea kukua, na katika kushiriki matukio kama haya ni moja kati ya kujitengenezea pia njia za kukua na kukua zaidi.
Yeah, namwona kocha wa kimataifa na mchezaji wa kimataifa wa mpira wa rede anajoga, anasogea sogea uwanjani pale, anaitwa Biashara.
Namaliza na dada wa mwisho hapo kwenye exclusive team EcoBank. Dada, sasa mimi sikuulizi maswali, wewe naomba sasa uielezee EcoBank inafanya nini na huduma zenu ambazo mnatoa kwa dakika chache tu.
Basi na assistant mchezaji tuendelee kumsogeza, mfuate huyo huyo referee huyo ambaye amevaa tracksuit
Karibu sana, mic ni yako hii hapa.
Asante sana. Kwa majina naitwa Harriet Linus.
za rangi nyeusi.
Ni moja ya team kutoka EcoBank.
Asante, studio tupe.
Sisi EcoBank tuko hapa leo kama wenzangu walivyosema, walivyotangulia kusema, lakini zaidi na zaidi kazi zetu sisi tunafanya nyingi za financial issues. Kama tuna account za watoto, tuna account za saving watu wazima, tuna account mbalimbali ambazo zinaweza kukufanya wewe ukasave pesa yako, au hata kama ni mzazi unaweza ukamsevia mtoto wako kidogo kidogo kwa ajili ya lengo lake fulani, maybe labda ada au labda unataka kumpa zawadi baada ya kufaulu kitu fulani. Kwa hiyo sisi tunawakaribisha sana mfungue accounts kwenye benki yetu kwa sababu faida ni nyingi nyingi sana, tuna faida nyingi sana. Mimi naomba nisiongee sana, niwakaribishe tu pale branch kwetu, au tuna branch tatu hapa Dar es Salaam, tupo Kinondoni, tupo PSPF hapo Posta, tupo na Mwenge. Pia mikoani tupo Arusha na Mwanza. Kwa hiyo tunawakaribisha sana mje kutembelea branch zetu mpate huduma nyingi nyingi mbalimbali zaidi. Na kitu kingine kikubwa zaidi, tuna branch yetu moja ambayo ni PSPF, tupo masaa 24 kila siku, hakuna kulala, ni kazi tu.
Yes, naomba wachezaji wote tuje hapa, wachezaji ambao mechi yao imeisha, kabla ya kwenda kwenye wachezaji wote tafadhali,
Kama mama alivyosema mama yetu Samia Suluhu Hassan kwamba kazi iendelee, basi na sisi tunapiga kazi kweli kweli.
wachezaji wote
Nashukuru sana.
Hatari sana. Na ndio maana sikufanya exclusive sababu nilijua ni mzungumzaji mzuri sana. Sana imani umemsikia kabisa.
naomba wachezaji wa ya Serengeti tafadhali tuje.
Mimi naitwa MC Mlawa Tanzanite. Tutakutana update hii baadaye kabisa. Chao chao. Nyuma ya kamera niko na director professional ataandika pale chini. Chao chao. Asante sana.